Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya mashara al-ikhwa, enyi ndugu zangu wapenzi watukufu wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, siku ya leo tunataka tuelezee aina ya vifungo anavyofungwa mwanadamu. Ama vifungo hivyo anafungwa katika riziki, ama anafungwa vifungo hivyo katika masala yeye na mkewe kutokuelewana, ama vifungo hivyo anafungwa asipate mtoto, kama ni mwanamke asishike ujauzito, na kama mwanaume pia asipate mtoto. Ama vifungo hivyo ni kwa ajili ya yeye asipendeze katika kazi au katika shughuli yoyote, kama ameajiliwa au anafanya shughuli zake, wale wateja akawa na chuki nao, wenzi wake wanafanya kazi vizuri, lakini yeye hugombana aidha na wateja au wanaoamiliana nao katika shughuli zake, mpaka yeye mwenyewe hujiuliza kwa nini huwa anagombana na watu, alafu sababu ya maana inayosababisha yeye agombane na watu haifahamiki. Kwa ajili hiyo tukasema leo tuelezee japo kwa uchache haya mawili matatu, tutakuwa tumefaidika kwa dakika hizi chache insha Allahu taala. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, ama masahiri hawa wachawi ni viumbe ambao hawana huruma kiufupi. Washirikina na wachawi hawana huruma, ndio maana hukumu ya mchawi ni ngumu sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameweka hukumu kwa mchawi hapa duniani ni ngumu, na siku ya Kiyama pia ameweka hukumu ngumu na adhabu kali, kwa sababu ni viumbe ambavyo havina huruma hata kidogo. Mfano, mtu akithibiti kuwa ni mchawi, mchawi kabisa, kwa nchi zile zenye kufuata taratibu za Kiislamu au sheria za Kiislamu, basi hukumu yake anatakiwa auawe mchawi. Lakini mchawi huyu huyu akifa akaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na uchawi wake hivyo, kwa sababu huwezi kuwa mchawi sharti uwe mshirikina. Allah anasema la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hamsamei mshirikina iwapo hajatubia. Yani mwanga mchawi akafa na uchawi wake na uanga wake, akienda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anasema la yaghfiru, hamsamehi. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mungu husamehe mambo mengine mengine tu, lakini si uchawi. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, angalia hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na hata siku ya Kiyama, kuonyesha kwamba mchawi ni kiumbe mbaya sana. Alafu mchawi hana rangi, mchawi hana dhehebu, mchawi hana kabila, mchawi hana ukoo special. Unaweza ukaukuta ukoo fulani ambao ukiuangalia nje una sharafa nzuri ya muonekano mzuri, mara nyingine ya dini, sangine hao ndio wakawa wachawi wakubwa. Ndugu yangu mtazamaji, unaweza ukakuta kijana mdogo sasa hivi wachawi wako mpaka watoto wadogo. Mimi nilishawahi kumkamata binti wa miaka 13, ni mchawi dhahiri shahiri. Na cha ajabu binti huyu yeye ndo sterling katika ile kabineti, subhanallah. Yani kwamba katika lile jopo la wachawi yeye ndio mkubwa, kiongozi, bimaana tunaweza tukasema ni kama ndo pilot anarusha, yani kwamba yale mandege yao ya kichawi. Nitakuja kueleza ilikuwa kuwaje, maana ni kisa kirefu sana. Nitakuja kueleza ilikuwa vipi na nilimjua vipi kwamba huyu ni mchawi. Nilimjua kwa sababu alikiri kwa mdomo wake na kwa kinywa chake baada ya kuona matukio yalitokea madrasa. Baada ya kutokea hilo tukio, mimi kuna sura nikamwita pembeni, nikawa ninamsomea hizo sura. Baadaye yeye mwenyewe kwa mdomo wake akaniambia, ustadhi, usiendelee kusoma, mimi ni mchawi Na wala sikuja hapa madrasani kwako kuja kujifundisha ilmu ya dini, bali nimetumwa kwa kazi maalum. Sitaki kwenda kwenye hicho kisa, sio wakati wake wala sio time zake. Tutakuja kukieleza hicho kisa kwa marefu na mapana insha Allahu taala, lakini leo tunakuja kueleza namna mtu anavyofungwa vifungo, anafungwa fungwaje. Ndio unakuta mtu anakwenda anamaliza mashehe na mashehe, anamaliza matabibu na matabibu, lakini hatima siku mtu bado vifungo vimemkabili au lile jambo lake linaendelea kumsumbua katika maisha yake. Ndio tunataka tueleze huu muktasari insha Allahu taala. Ndugu yangu mtazamaji, uchawi upo wa aina nyingi sana, lakini watu kuna ushirikina na uchawi ambao wanakufunga wewe, aidha kwa kutosa katika bahari, aidha kwa kutosa chooni, aidha kwa kwenda kufukiwa kaburini. Na vyote hivi vina maana yake. Wa kutoswa katika bahari una maana yake, wa kutoswa katika choo una maana yake, na unaoenda kufukiwa katika kaburi, vifungo vya kufukiwa kaburini vina maana yake na vina makusudio yake. Tutakuja kueleza mfano kama mtu amefanyiwa uchawi na ushirikina wa kutoswa katika bahari, ndio ile ambayo hali inatokea mara nyingine mtu kupiga kelele, mtu kuwa kama kichaa. Kadri ile bahari inavyopiga kelele vile, ukikaa maeneo ya pwani utasikia kama sauti fulani inatoka katika bahari, lakini ukiangalia hamna kitu, chombo chochote kinachokuja, ni yale mawimbi tu ndio yanaokuja na kupiga kelele. Basi kama ulifanyiwa ushirikina wa sampuli kama hiyo na ukatoswa baharini, basi ndivyo yule aliyokusudiwa atakavyokuwa akihangaika na kupiga kelele, kana kwamba vile mawimbi ya bahari namna yanavyopiga kelele na yanavyohangaika huwa hayana mwisho, yanatoka huku yanakwenda huku, baadaye yanabadilika, yanatoka huku yanakwenda kule. Ukikaa katikati pale unakuta wimbi linakuja huku, ukifika huku huku linakwenda. Yani wewe zunguka kando mwa bahari, kila unapokwenda unakuta mawimbi yanakuja huku. Mfano, nitatoa mfano mfupi. Aliyokopo katikati kati ya mathalan ya labda Dar es Salaam, Zanzibar, labda la Mafia au Bagamoyo. Nimetolea hizo ndo sehemu za mwisho wa bahari. Wa Bagamoyo ataona mawimbi yanakuja huku, wa Unguja ataona mawimbi yanakuja huku, wa Mafia ataona mawimbi yanakwenda kule, na wa Dar es Salaam hivyo hivyo ataona mawimbi yanakwenda kule. Wewe utajiuliza katika akili yako, haya mawimbi yanaanzia wapi? Ndio hivyo hivyo mtu anapofanywa ushirikina wa baharini, utamkuta anahangaika kutwa mzima. Mtu huyo halali, mtu huyo apumziki. Mara nyingine kama ni kuongea, anaongea mchana kutwa na anaongea usiku kutwa. Basi tambua wazi tayari huyu mtu kashafanywa ushirikina wa kutoswa katika bahari. Na sometime unakuta mtu mwingine yeye kila analolifanya haliwi. Sasa leo kwanza tudili hapa katika swala hili la mtu kuhangaika katika mazingira labda ya kuwa kama mwandawazimu. Inafanywa fanyeje na inakuweje mpaka mtu anakuwepo katika hali hiyo? Na kama Allah atatupa time tutaendelea kueleza katika masala ya mtu kimaisha na kimazingira mengine insha Allahu taala. Tupo hapa katika mawimbi ya bahari, na bahari mtu anafanywa ushirikina, alafu ule ushirikina unatoswa katika bahari, au ushirikina ule unakwenda kufungiwa katika miti ya makaburini, unawekwa kama bendera. Kadri ile linavyopepea lile tambaa, ndivyo yule mtu anavyowehuka akili na kuanza kutaharuki, mara anafanya hili, mara anafanya hili. Wanafanya fanyeje? Ndio unitegee sikio ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Riyadh Online, kwamba inachukuliwa sanda ya mtu ambaye kashakufa, yani mtu kashakufa tayari, kashakafiniwa na kasha kwenda kuzikwa kaburini. Wanachofanya washirikina, wanakwenda kufungua zile kamba tatu anazofungwa maiti. Ikifunguliwa kamba moja, inachukuliwa ile kamba, kwa sababu inakuwa ni pana, wanaifungua ile kamba kwa urefu wake. Wanakuja kuchukua adamul haidhi, damu ya hedhi, damu ya mwanamke ile anapokwenda katika ada yake. Wengine hawajui damu haidhi kwa sababu wengine hawajui neno hedhi, wanajua tu ni damu za siku au wana period namna hivyo utakavyojua wewe, lakini kiufupi ni zile damu ambazo mwanamke kila mwezi anakwenda katika ada yake, inachukuliwa ile damu na hawa wachawi. Watakachokifanya washirikina hawa, watachukua Ile damu ya hedhi ile wataandika kwa maandishi ya Kiarabu. Mara nyingi hawaandiki maandishi, na ndio maana katika kabineti ya washirikina lazima apatikane mtu anaoifahamu dini. Lazima wamchukue mtu mmoja anayejua dini, anakwepo katika lile jopu la wachawi na washirikina kwa ajili ya kuwadhuru wanadamu. Wanachukua ile damu ya hedhi, ndiyo inakuwa ni wino wa kuandikiwa wewe jina lako, na jina lako hili linaandikwa mara 7. Kwa nini linaandikwa mara 7? Lisiandikwe tu mara moja. Kwa sababu gani? Katika wiki hakuna wiki mpaka kiyama kitasimama kwamba kuna wiki itakuwa na siku 8. Yaani mwezi tu ndo huwa unabadilika, utakuta huu una siku sijui 29 au sijui 31 au sijui unaandama 29 au sijui unaandama 30. Mwezi ndo mara nyingi huwa unabadilika, lakini wiki mpaka kiyama kitasimama huwa wiki haibadiliki. Ina maana siku zake ni hizo hizo 7. Na wao wanachokifanya wanaandika jina lile mara 7. Ina maana kila jua linapochomoza kutoka mashariki kwenda magharibi ni siku yako hiyo tayari imeshafungwa. Kianzia Jumamosi imefungwa, Jumapili imefungwa, Jumatatu imefungwa, Jumanne imefungwa, Jumatano mpaka siku 7. Na ndio maana jina lako linaandikwa mara 7. Sasa likishaandikwa ile majina mara 7, kwa kila palipoandikwa jina kwenye kile kipande cha sanda kilichochukuliwa pale panafungwa, panazingiliziwa namna hivi, panafungwa. Ina maana jina lako linakuwepo ndani ya lile fundo. Hii ni sehemu ya kwanza wanayofanya washirikina na wanga na wachawi. Baada ya hapo, watakachokifanya sasa, kabla ya kufunga haya mafundo, watachukua miongoni mwa nguo zako, aidha watachukua uzi au watachukua nyayo sehemu ambayo wewe umekanyaga, au watachukua athari yoyote katika kiwiliwili chako. Mfano kama vile mwanaume anapokwenda kufanyiwa khitani, basi wewe mzazi nakushauri na nakuomba, hakikisha anapofanyiwa khitani, chukua kile kipande kinachotoka cha ngozi ya sehemu yake ya siri, kakihifadhi wewe mwenyewe. Kile kikichukuliwa kile, kuna namna wakikifanyia wachawi, basi nyinyi mtatibia mpaka mtakavyojua mtu huyu anakuwa haponi. Tuachilie huko, tusiende mbali. Kitovu cha mtoto wako kinapokatika, kuwa makini mzazi, kichukue kakihifadhi mwenyewe, usisikilize la mtu yoyote. Sijui amekuja shangazi, sijui amekuja alo, sijui amekitaka, sijui amekuja, sijui aminani. Kamwe usikubali. Kichukua kitovu cha mtoto wako kakifukie mwenyewe, na unapoenda kukifukia asikuone mtu, na kifukie kwa dua, kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujui dua yote, basi sema tu bismillahi la haula wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu, nakifukia kitovu hichi, hakuna hila wala nguvu mtu kuja kukiona hichi mpaka Allah kwa taufiki yako wewe, mtu ndo anaweza kuja kuona hapa nilipo. Kama sikumpa taufiki wewe, hawezi kuja kukiona hiki kitovu hapa nilipokifukia. Wakikipata hicho washirikina, wakienda kukifanyia majambo yao, mtoto huyu utauguza, huyu utauguza mpaka utafilisika. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atustiri na huo mtihani. Wanachokifanya hawa wachawi, wanachukua sehemu ya nyayo uliokanyaga, au wanachukua sehemu ya nguo yako, au sehemu ya nywele. Ndio baadhi ya watu utakuta amelala usiku, anaamka asubuhi nywele zake zimenyolewa. Anaamka asubuhi amechanjwa katika mwili, damu ile wanaichukua. Wakichukua damu ile wanakwenda kujumlisha na lile jina lako, kisha linafungwa katika yale mafundo 7. Ndugu yangu mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, baada ya kishafungwa yale mafundo 7 na vile vitu walivyovihitaji kwako wakavikamilisha, wakaviweka katika kila fundo, kinachotokea sasa kamba ile ya sanda itachukuliwa, itarudishwa sasa. Mawili, tunazungumzia kuhusu mtu kuehuka akili, mara nyingine kwenda huku na huku, itachukuliwa kamba ile, inatafutwa kufuli mpya ambayo haijawahi kufunguliwa hata mara moja, kisha inafungwa ile kamba katika ile kufuli. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, kameramani wangu ananiambia muda umekwisha. Inshallah taala tufuatilie kipindi kijacho, tutakuja kueleza kamba ile wanaifanyeje, kisha wanakwenda kuifanya nini, hatimaye siku mtu anakuwa mwehu au anakuwa kichaa au anakuwa ni mwenye kuzurura, au kama ni ugonjwa wa kuto, yani mfano kama mtu amechanganyikiwa akaenda hospitali ugonjwa uonekane, akaenda huku ugonjwa uonekane, mtu yuazurura tu kutwa mzima, anapolala hapajulikani na anapokula hapajulikani. Mnaweza mkamuona nyumbani mara moja au mkamuona kwa mwezi au anashinda kutwa mzima huko.
Anarudi jioni, lakini anaposhinda hapajulikani. Mtu hafui, mtu haogi, yeye anabaki kuwa ni mtu mtu tu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na uchawi huu mzito sana. Usiache kufuatilia kipindi kijacho. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada, nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.